Level ya management. Jambo la pili ni kuwapa ratiba nzima ya timu yetu baada ya maboresho ya technical bench ambayo yanafanyika, na jambo la tatu ni kufungua sasa mchezo wetu wa kimataifa wa CAF Champions League, mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ambao Young Africans tutacheza dhidi ya Al Hilal Novemba 26. Yes, tuanze na jambo la kwanza. Kumekuwa na maboresho ambayo yanaendelea kwenye kikosi chetu, kwenye idara yetu ya benchi la ufundi. Siku ya jana ilikuwa siku yenye mambo mengi. Tulianza kwa kutoa taarifa ya uamuzi ambao umefikiwa na kamati yetu ya utendaji kwenye kusitisha mikataba ya kocha mkuu wa kikosi chetu cha kwanza Miguel Gamondi, na pia kusitisha mkataba wa kocha msaidizi Senegal Musa Ndo. Baada ya taarifa hiyo, masaa matatu manne yaliyofuata, uongozi wa Young Africans ukatupa baraka idara hii ya habari tumtambulishe sasa kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba na nafasi aliyoiacha coach Gamondi. Na tukafanya hivyo tukamtambulisha Said Ramovic, na tumefanya utambulisho mzuri, utambulisho mkubwa. Na nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru tena mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwa imani kubwa ambayo wako nayo kwa uongozi wa klabu hii, na uongozi huu ni wao waliweka madarakani na wamesimama imara kwenye kuuamini katika maamuzi yote ambayo uongozi unayafanya. Siko hapa kuelezea sababu ambazo zimefanya uongozi wa Young Africans kusitisha mikataba ya coach Gamondi na coach Musa, kwa sababu ni makubaliano ya pande zote mbili. Hivyo professional huwezi kuja kuelezea kile ambacho kilifanyika kwenye kikao hicho. Lakini msingi wa maamuzi hayo ni furaha yetu sisi mashabiki na wanachama wa klabu hii Young Africans. Maamuzi haya yamefanyika kwa maslahi mapana ya kuhakikisha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunaendelea kuwa na furaha yetu. Hayakuwa maamuzi mepesi, yalikuwa maamuzi magumu, lakini ilibidi yafanyike. Ilibidi yafanyike kwa sababu hakukuwa na wakati mwingine sahihi zaidi ya huu kufanya maamuzi sahihi ya maboresho ya benchi letu la ufundi. Hivyo nitumie fursa hii tena kumtakia kila la kheri kocha wetu Miguel Gamondi kwenye karia yake, majukumu yake mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Tumtakie pia kila la kheri kocha wetu Musa kwenye majukumu mapya ambayo Mwenyezi Mungu atamjalia. Lakini kama isemavyo kauli mbiu ya Young Africans Sports Club, daima mbele nyuma mwiko. Sasa tunasonga mbele, na kwenye kiti cha mbele kwenye idara ya ufundi amekikalia Ramovic, na sisi wanachama tunamuunga mkono kuhakikisha atupeleka kwenye mafanikio ambayo kila mwana Yanga anayaota. Kumekuwa na maoni mengi sana siku ya jana baada ya maamuzi haya kutangazwa. Kumekuwa na maoni mengi sana kutoka kwenye mitandao ya kijamii, redio mbalimbali, waandishi wa habari, wachambuzi. Na sisi kama uongozi wa Young Africans, kama mmetufuatilia vizuri, hatujawekeza nguvu yetu kubwa sana kwenye kubishana na maoni ya watu. Tumewekeza nguvu kubwa sana, 90% ya nguvu yetu, maarifa yetu, akili zetu tumeelekeza kwenye pitch. Pale ndiko ambako majibu yote yanapatikana, kwenye kiwanja. Hatuwezi kuwa viongozi ambao tunafanya maamuzi alafu tunakuja mbele tunaanza kuyaelezea na kutetea na kujibu hoja za watu. Viongozi imara, majibu yao yanajibiwa kwa vitendo, na vitendo hivi vinapatikana kwenye kiwanja. Wakati kamati yetu ya utendaji ikimleta Nasreddine Nabi nchi hii, alikuwa ametoka kufukuzwa Sudan na El Merreikh. Maoni kama haya yalitolewa, Kwamba Yanga klabu kubwa imechukua kocha ambaye ameshindwa kufanya vizuri na Al Merreikh, kocha ambaye hana rekodi za kutisha, lakini kuonyesha kwamba sisi hatuendeshwi na upepo, hatufati maoni ya watu ambao hawaitakii mema klabu yetu. Tukastick na maamuzi yale, na mwisho wa siku Nasreddine Nabi aliondoka nchi hii kwenye begi lake, mbali na heshima kubwa ambayo alipata, kwenye begi lake alikuwa na medali za kutosha ambazo alizipata hapa Young Africans. Wakati anaondoka Nasreddine Nabi hapa, wako watu walikula ubwabwa wakasema mwisho wa Yanga umefika. Kaondoka Nabi, hakuna kocha mwingine atakuja Yanga na Yanga itafanya vizuri. Uongozi wetu makini ukakaa kwenye meza ukafanya tathmini yake, nini ilikuwa inahitaji kwa wakati ule, ukatuletea hapa Miguel Gamondi. Watu wengi wakiwa hawamfahamu, na akiwa ametoka pia kufukuzwa miezi 6 hana kazi. Maoni yakaibuka tena, mkoaje klabu kubwa kama Yanga yenye malengo makubwa memchukua kocha ambaye muda mrefu hajafanya kazi? Sisi sio bendera fata upepo. Tukastick na maamuzi, tukayaamini na wanayanga wakayasupport maamuzi yale. Leo hii Miguel Gamondi anaondoka, wengine tena wamekula ubwabwa kama walivyokula kwa Nabi. Nasisitiza, uongozi umefanya maamuzi sahihi katika wakati sahihi kwa maslahi mapana ya furaha ya wanayanga. Maoni yote ambayo mmeyatoa na mtaendelea kuyatoa kwenye vyombo vya habari, waandishi wa habari, wachambuzi, sisi Yanga hatutamjibu hata mmoja. Hatutamjibu hata mmoja wenu. Tutakwenda kuleta majibu yetu kwenye pitch. Mtakwenda kuona kwa nini maamuzi haya yalifanyika na viongozi walitarget nini. Majibu yote ya maoni yenu na maswali yenu na hoja zenu yatakwenda kujibiwa ndani ya kiwanja mtakapokwenda kuiona Young Africans Sports Club timu yake itakapocheza chini ya Ramovic. Kwa hiyo tumieni muda huu vizuri, toeni tu maoni yenu. Hamtanisikia mimi kama msemaji wa taasisi hii, hamtamsikia kiongozi yoyote wala mwanachama yoyote katika sisi atakayekuja kubishana na nyie. Focus yetu wanayanga itabakia kwenye kuiandaa timu yetu, na pale ndiko ambako wanayanga furaha yao inapatikana. Kama tulivyoitengeneza tukiwa na Nabi, tukaitengeneza tukiwa na Gamondi, na sasa tunaungana kuitengeneza furaha yetu na malengo yetu makubwa tukiwa na Ramovic. Leo inshallah tutakuwa na taarifa nyingine mbili kubwa ambazo uongozi wa klabu ya Young Africa tutazitoa kwa wanachama wetu. Maboresho bado yanaendelea kufanyika, na maboresho haya tumeshawaeleza wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Kama taarifa hiyo haipo kwenye Yanga app, hiyo ni takataka kama takataka nyingine zinazozunguka kwenye mitandao ya kijamii. Muda sahihi tutawatangazia, mtakwenda kupata taarifa yenu sahihi ya ukweli kwenye application ya Young Africans. Tutakwenda kufanya maboresho mengine, ziko nafasi nyingine zitaongezwa kwenye technical bench yetu, kwenye idara yetu ya ufundi, kuhakikisha tunakuwa imara zaidi ya jana na tunayatafuta mafanikio makubwa ambayo ni ndoto ya kila mshabiki, kila mwanachama na kila mpenzi wa klabu hii ya Young Africans. Kwa hiyo leo taarifa hizi mbili kubwa zitatoka na tutajiandaa vizuri sasa kufunga kurasa hiyo ya maboresho ya benchi la ufundi, alafu tutafungua kurasa nyingine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nilisema niwajuze ndugu zangu waandishi wa habari, na kupitia nyie wanayanga wapate kuelewa nini ambacho kinaendelea kwenye klabu yao. Jambo la pili tumesema ni ratiba sasa ya kikosi chetu. Tumekuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa Young Africans ambao wapo kwenye majukumu ya timu za taifa. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wanakwenda kwenye majukumu ya national team, wengi wameshafanikiwa kukata tiketi ya kushiriki AFCON ya Morocco. Wengi. Jana Musonda kapiga kamba Zambia nao wamekwenda. Aucho juzi kafuzu akiwa nyumbani. Wengi tayari Mali, Burkina Faso, wengi Zambia, Musonda nimemtaja. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wetu wengi ambao wamekwenda majukumu ya timu ya taifa wamefanya vizuri kusaidia mataifa yao na tayari wamepata tiketi ya kwenda kwenye AFCON. Tuombee Mungu timu yetu ya taifa ya Tanzania ambayo pia ina wachezaji wengine ambao wanachezea klabu yetu ya Young Africans. Tuombee pia dua timu yetu ya taifa ifanye vizuri kuanzia kwenye mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, tufanye vizuri pia kwenye mchezo wa nyumbani, ili na sisi kama taifa na wachezaji wetu pia tuweze kudumbukia kwenye AFCON itakayofanyika Morocco. Kwa hiyo kundi hilo kubwa ambalo lipo kwa majukumu ya timu za taifa halijafanya program nyingine za Young Africans kwa waliobakia zishindwe kuendelea. Wachezaji wanaendelea na program zao hapa, na head coach baada ya kutangazwa jana, kitu cha kwanza ambacho alikifanya Mjerumani huyu ni kuita kikao cha kwanza na wasaidizi wake wote. Aliyekosekana kwenye kikao hicho ni kocha magolikipa ambaye amesafiri kwa sababu ya matatizo ya kifamilia, anauguliwa na baba yake. Lakini wote jana walikutana na head coach jana usiku. Yaani Mjerumani hana kupoa. Kafika kaita watu wote waje mezani apate ripoti yote. Na leo kuna session nyingine watakuwa nayo. Baada ya hapo sasa tutakuwa na fursa ya kuja kuwaeleza programu nzima ya wiki yetu inayokuja na programu nzima ya maandalizi ya timu kuelekea kwenye mchezo wa Novemba 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Kwa vikao hivi viwili vya jana usiku na vya leo vitakavyofanyika vikiongozwa na head coach wetu Ramovic vitakwenda kutupa picha ya programu nzima ambayo tutakuwa nayo kwenye maandalizi ya timu kuelekea mchezo wa Novemba 26 dhidi ya Al Hilal Omdurman. Hiyo ni ajenda yetu ya pili ambayo imenifanya niwaite hapa, na ajenda hiyo ndiyo inatupeleka kwenye ajenda ya tatu ambayo ni ajenda ya mchezo, na itakuwa ndio ajenda ya mwisho. Tarehe 26 tunakwenda kwenye mchezo wetu wa kwanza wa hatua ya makundi ya Champions League, na mchezo huu ni mchezo wa nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman. Swali la kwanza ambalo wanayanga wanajiuliza, msimu huu hatuna jezi za kimataifa? Maana mechi imekaribia tarehe 26 na sisi tumezoea kupendeza. Lini tutavaa jezi zetu za kimataifa? Nitumie fursa hii kuwaambia mashabiki na wapenzi na wanachama wa klabu yetu ya Young Africans, jezi zetu za kimataifa tayari zimeshafika, na kwa mujibu wa mipango ya ofisi ya mtendaji mkuu, jezi hizi zitazinduliwa siku ya tarehe 20. Siku ya tarehe 20 inshallah jezi hizi zitazinduliwa, na safari hii tutafanya uzinduzi mapema kama ambavyo tulifanya kwenye mechi, kwenye jezi za msimu, ili mchana wanachama wa Young Africans wakiwa wanakuja kwa mfano makao makuu kufuata ticket hapa, wakute na jezi zao za kimataifa zimeshaanza kuuzwa. Leo nitawaambia bei ya jezi ili mkajiandae nayo. Jezi ya kimataifa kama ambavyo iliuzwa msimu uliopita itauzwa kwa bei ya shilingi 50,000, na hatuna bei ya jumla, tuna bei ya rejareja. Ni jezi ni shilingi 50,000 tu itakayopatikana. Jezi zitauzwa hapa makao makuu na kwenye maduka ya GSM. Kwa hiyo wanayanga, tujiandae kwa ajili ya mtoko wa kimataifa tarehe 20 inshallah tutakwenda kulaunch jezi zetu. Na kwenye upande wa jezi nafikiri hiyo ligi tumeshashinda muda mrefu sana. Ligi ya kuwa na jezi nzuri, jezi zenye quality bora kabisa imeshathibitika, hatuna mpinzani Afrika Mashariki na Kati. Kwa tunakwenda kutoa jezi nyingine bora, jezi nyingine safi, Kama ambavyo wanayanga mlishambulia jezi za msimu zikamalizika mapema, basi niwaombe tujiandae tarehe 20 inshallah tuje tushambulie pia jezi za kimataifa, tupendeze tukielekea kwenye mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Al Hilal. Mechi hii itapigwa tarehe 26 pale Benjamin Mkapa, ndugu zangu wanayanga. Na mechi hii itachezwa saa 10 kamili jioni. Saa 10 kamili jioni. Ni muda rafiki kabisa kwa sababu tarehe 26 ni siku ya Jumanne. Kwa hiyo tunaamini kabisa maelfu ya wanayanga ambao watakuja Benjamin Mkapa, kwa ambao wamebarikiwa shughuli ya kujishughulisha, mechi hii itamalizika mapema, watarudi nyumbani mapema kupumzika, kesho waende kwenye shughuli zao za kutafuta riziki kwa maana ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo saa 10 kamili jioni, muda rafiki kutokana na siku yenyewe ya Jumanne, na mechi hii itapigwa pale Benjamin Mkapa. Viingilio vya mechi hii ambavyo tayari vitaanza kupatikana leo kwa watumiaji ambao wamezoea kununua tiketi kwa njia za simu, na leo hapa makao makuu tayari tiketi tutaanza kuuza na tutaanza kupeleka watendaji wetu wa tiketi kutoka M-Card kwenye vituo tofauti tofauti. Leo bismillah, tiketi zinaanza kuuzwa kuelekea mechi ya tarehe 26. Kwa hiyo nataka wanayanga ambao wanatoka mikoa ya jirani, wanayanga ambao wamedhamiria kuja Benjamin Mkapa wajiandae kununua tiketi mapema, tuje mapema na tuikamilishe shughuli mapema. Kwa hiyo tiketi zinaanza kuuzwa leo. Bei yake iko vipi? VIP A ni shilingi 30,000. Tiketi za VIP A ni shilingi 30,000. Tiketi za VIP B ambako mmeona moja ya clip ya kocha wetu mpya ilipigwa kamba kipindi hicho kwa TS Galaxy, ilipigwa kamba moja ya kikatili, anakufa Mamelodi Sundowns. Kocha aligeuka hivi akaenda VIPB akaruka ipa kwa mashabiki pale. Ile ni VIPB ile. Kwa wanangu wa VIPB sasa mmepata mtu wenu. Mmepata mtu wenu wa kuruka naye. Nafahamu ile nyimbo mtafute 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 wa kucheza naye. Tafute. Sasa VIPB hiyo nyimbo ni mahususi, mmepata mtu wenu wa kucheza naye pale. Na lile eneo pale kwa Ramovic, kocha kijana, German Machine new version, kocha wa toleo la mbele, kocha wa mwaka ujao, lile eneo ni fupi sana kuruka kuja pale. Chuma cha kwanza anaruka anakuja anakaa, afu anashuka anaendelea. Chuma cha pili anaruka anakaa anashuka anaendelea. Ramovic huyo. Hatari. Kwa pale VIPB pale tutapa name rasmi pale. Itakuwa jukwaa la Kijerumani. VIPB sasa hivi itakuwa ni jukwaa la Kijerumani. Kama huna roho ya Kijerumani, amsha amsha roho ngumu muda wote usikae pale. Kwa rasmi VIPB ni jukwaa la Kijerumani pale. Bei yake pale ni shilingi 20,000. VIPB shilingi 20,000. A 30, B 20, alafu VIPC ni shilingi 10,000. Orange na mzunguko imeunganishwa, machungwa na mzunguko imeunganishwa, na bei yake itakuwa shilingi 3,000 kwenye mchezo huu. Kwa hiyo tuna viingilio vinne: A 30, jukwaa la Kijerumani VIPB 20,000, C 10,000 na machungwa na mzunguko ni shilingi 3,000. Sasa niwaambie ndugu zangu wana Yanga, tumeshapoteza mechi mbili mfululizo kwenye ligi. Haijawahi kutokea kwenye historia ya klabu hii tukapoteza mechi tatu mfululizo tena kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea klabu hii inayoitwa Young Africans Sports Club Yanga ikapoteza mechi tatu mfululizo kwenye mashindano tofauti tofauti. Haijawahi kutokea. Na Mwenyezi Mungu atuongoze na atusaidie na atusimamie, aibu hiyo isitukute kizazi hiki. Hii ni mechi muhimu katika zile mechi muhimu ambazo Yanga itacheza msimu huu.
Na umuhimu wake umegawanyika kwenye